Kabla hajawatafuta ni hatari.
Sia, mbona sasa hivi hauonekani? Mbona sasa hivi umekuwa hauji kwa wakati? Sikuoni, kwani hujui kana kumisi?
Mambo mengi tu.
Kweli?
Mm.
Ah, chingine.
Nataka nikwambie kuna mahali nataka niende. Sitochelewa sana nitarudi.
Ah, sawa. Ni wapi?
Mm?
Naenda wapi?
Hapo kati tu.
Kuna shida lakini?
Hamna shida.
Ah, sawa sawa. Safari njema. Mimi nipo. Nakupenda. Poa. Bye. Au auondoki sasa hivi?
Ndo naondoka wewe nataka ni.
Ah, poa. Amsalimie, unaenda kuonana naye.
Umeanza.
Huu mwili sasa ni mali yangu mpaka pale nitakapokamilisha plani yangu. Utafanya kile nitakachokuambia, na utapokaidi utapitia maumivu makali. Nenda kamuue.
Sia, tupo hatarini, acha mambo yako, nenda kajiandae.
Rakshi.
Nyota ya Rakshi imezima mazima.
Haiwezekani.
Ndio ishawezekana.
Sasa kama ndio hivyo, tutapataje taarifa juu ya huyo mtu tunayemtafuta? Maana Rakshi pekee ndo alikuwa na uwezo huo.
Sasa kwa nini ameanza na Rakshi? Lazima itakuwa kuna kitu amekipanga.
Sasa hilo ni swali la kujiuliza.
Umejuaje kama mimi nimejiuliza?
Kwanza, Rakshi ndo mtu pekee anayepata maono kati yetu. Alafu pili, yeye ndo mwenye nguvu ya kufungia hayo mademon.
Kwa hiyo
Huyu demon anajikuta na akili, yaani kampoteza Rakshi ili si tupoteane, yeye akamilishe mipango yake.
Kivipi?
Soma nilichokifikiria katika ubongo wangu, utapata majibu.
Demon King?